Ebana, Harmonize mbengo zinaendelea kufunguka kwa upande wake kwa sababu familia nzima ya Cristiano Ronaldo imeweza kusupport na kuappreciate kile ambacho anakifanya Makonde huyu hapa. Inawezekana hii ni story ngeni kwako na inakushangaza pia kwamba how inawezekana vipi yani familia ya Cristiano Ronaldo na Harmonize. Unajua kuna bridge kubwa sana hapa katikati, lakini wanakwambia dunia iko na maajabu. Aliimba Chibudi Diamond Platnumz mwenyewe anasema dunia ina maajabu yake, ya wenzako sikia, omba yasikupate. Hasa haya hapa ni miongoni mwa maajabu ambayo yamemshangaza pia mtoto wa Kimakonde huyu hapa. Lakini familia ya Cristiano Ronaldo imefanya hili jambo, najua natamani kulifahamu kiundani na inabidi nikufahamishe vile vile kiundani kwa sababu unatakiwa kufahamu Harmonize ameweza kuchukua reaction gani baada ya hili tukio kutokea, lakini pia Cristiano Ronaldo mwenyewe amechukua reaction ipi baada ya hii nyimbo ya Harmonize kumfikia moja kwa moja, bila kusahau mke wake na dada yake huyu hapa ambaye ndiye ameweza kutumia nyimbo ya Harmonize kwenye hii siku muhimu ya mtoto wa Cristiano Ronaldo kuzaliwa duniani. Ziko nyimbo nyingi ambazo zimeimbwa kwa ajili ya happy birthday, lakini hii hapa ya Harmonize imekuwa ni ile mnasemaga chosen one au vipi? Hii ndio moja kati ya zile ngoma ambayo imeonekana inafaa kutumika kwenye happy birthday ya mtoto wa Cristiano Ronaldo, siku ya mfanano wa kuzaliwa wa mchezaji nguli huyu hapa wa mpira, ambapo imebidi iweze kutumika nyimbo hii hapa ya Harmonize. Mimi niko na furaha sana, that's why kuna time mpaka tunachapia bwana, kwa sababu mziki si wa kwetu bwana, afsia tunaga baya kabisa. Kama uko na Jidas pia kwenye hili hapa, pole mingi ziweze kukufikia kwa sababu hautaki kuwa na baya kabisa. Lakini pia ukiwa na Jealous, mimi na dedicate kwako ngoma ya R Kiba inaitwa Jealous, unaweza ukaishi nayo pia au vipi bwana? Sema nini, inabidi nikupeleke kwenye ujumbe huu hapa ambao unapatikana kwenye page hii hapa. Lakini by the way pia ningetamani kukusikilizisha kipande cha nyimbo hii ya Happy Birthday ya Harmonize, vile ambavyo ipo ina sound pale ambapo bidada huyu ameweza kuiachia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale. Na unajua pia Cristiano Ronaldo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanamiliki followers wengi sana kwenye mtandao wake ule pale wa Instagram kutokea hapa duniani. Harmonize moja kwa moja ameweza kuifikia dunia bwana. Kumbe vitu vinawezekana hivi mtazamaji, eh? Nadhani vitu vinawezekana, cha msingi ni kuendelea kupambania kombe tu, kila kitu kinawezekana. Najua unatamani kumfahamu maybe huyu mtoto wa Cristiano Ronaldo, lakini pia dada yake huyu hapa. Basi sawa, tunaenda moja kwa moja bila kupoteza time yako hii hapa. Huyu dada yake Cristiano Ronaldo bwana, unajua Cristiano sasa hivi anakipiga pale Manchester United. Mashabiki wa United wanaelewa vile ambavyo anakichafua blaza yetu huyu hapa. Sasa dada yake anaitwa Elma. Kwenye mtandao wa Instagram ukitaka kumfahamu na kumuona, nenda pale kaandike Elma Official. Ameutumia wimbo sasa wa Harmonize kama wimbo official kwenye Happy Birthday, ambapo aliposti clip picha ya mtoto wa Cristiano Ronaldo akiwa anamchumu na chini akawa ana wimbo kawa anaimba wa Harmonize. Huo hapo bwana, siku ya kuzaliwa mtoto wa huyo hapa Ronaldo. Huyu mtoto anaitwa Ronaldo JR au vipi vipi bwana. Lakini pia hii ni kupitia kwenye Insta story yake pale ndipo unakutana na wimbo ambao ameambatanisha pamoja na picha ya mtoto wa Ronaldo, ikiwa inagonga fresh tu pale, kitu ambacho nafikiri mara ya kwanza mi baada ya kuona bwana nikabisha kabisa, nikaona kama naona kama mawenge hivi. Unajua kibongo bongo bwana, kuna watu mnajifaga mnajua sana, tutasikia tu, tunajua tutasikia. Sasa kuposti tu kwani shingapi bwana? Embu tuache kuchukulia vitu poa kabisa. Yani unajua huyu Ronaldo mara mwisho yeye ndio mchezaji ambaye wakati anakaa kwenye meza kufanya interview kulikuwa kuna kinywaji cha Coca-Cola kama nitakuwa sikosei, kama nimepuyanga utaniweka fresh kwa sababu pia time imepita muda mrefu kidogo, nimesahau hii kitu, lakini I think ilikuwa kama Coca-Cola hivi. Akazitoa kabisa mezani na kwa sababu alikuwa yeye ni brand ambassador wa kinywaji kingine. Mauzo yalishuka sana duniani. Kwa hiyo fahamu kwamba Cristiano Ronaldo pia anaweza akakupandisha vile vile wewe hapo kwenye kitu chako vile, yani anaweza akakupandisha sana tu. Sasa aliyeposti sio Cristiano kama ambavyo inasikika huko mtaani, lakini ni dada yake Cristiano Ronaldo ambaye yupo kwenye familia ya Ronaldo. So kama ameweza kutumia hii nyimbo na Cristiano ameiona pia, Tunasubiri maybe Ronaldo pia anaweza akaichukua na yeye akaweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram pale. Wanafikiri itakuwaje mlipuko wa Konde Boy? Ah bwana, cause itakuwa heavy hapa nzito kina manoma. Nyimbo ya Davido ambayo ndani alitaja jina la Cristiano Ronaldo iliweza kuhit sana baada ya Ronaldo kuisikiliza kupitia kwenye Instagram yake pale. Nafikiri unakumbuka vizuri. Kwa hiyo tuendelee kufanya mziki mzuri tu ndugu zanguni, vitu vinaenda. Nimekuambia hapo nyuma nyimbo za birthday ni nyingi, lakini amechaguliwa Harmonize kuweza kutumia nyimbo yake kuishi mtoto huyu hapa Cristiano Ronaldo. Just here for you. Mimi naitwa Samba, see you next time.